Ndugu zangu wa Tanzania, leo ni siku nyingine tena ambayo tumeshuhudia siku ya tarehe 17 mwezi Machi, kumbukizi ya miaka 5 ya John Pombe Magufuli kufariki. Nasikiliza hotuba za viongozi mbalimbali, tumeona the way mwitikio wa wananchi ulivyokuwa mkubwa na hotuba zao walivyozungumza, lakini nimejifunza mambo kadhaa kwamba kila linapotajwa jina la John Pombe Magufuli wananchi wanasisimuka, wananchi wanahamasika sana, na kila linapotajwa jina la rais tuliye naye kuna ukimya mkubwa sana unatawala. Ule ni ujumbe mbaya sana kwa kiongozi wa nchi, kwa maana kwamba wananchi hawafurahishwi na yeye. Na ni kwa nini John Pombe Magufuli kila likitajwa jina la John Pombe Magufuli watu wanasisimuka na viongozi inabidi waende mle mle kwenye ile, yani kama ngao ya John Pombe Magufuli kujificha mle. Kwa nini? Kwa sababu John Pombe Magufuli alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa mnyenyekevu, alijitoa mhanga. Hata wao wamekiri kwamba Magufuli alikuwa mnyenyekevu, alijitoa mhanga kwa ajili ya kuwapigania Watanzania maskini, na ndio maana Magufuli alipendwa na masikini zaidi, wakubwa wengi zaidi kuliko matajiri wachache ambao wengi wao walikuwa ni wapiga dili. Kundi la wapiga dili ambalo ni kundi la mtandao lenyewe lilimchukia sana Magufuli kwa sababu Magufuli alikuwa anakata mirija yao ya ulaji, si ndio? Kwa sababu kundi la mtandao lile lisingempenda. Kwa sababu fikiria tu, wewe una supply. Magufuli alipokuwa kiongozi alipiga marufuku raia kusupply na nini sare za jeshi la polisi na jeshi la wananchi, kwa sababu raia ndio walikuwa ni supplier. Kuna kiongozi alitajwa Polepole, alituambia Angela Kizigha kwamba huyu anatakiwa afungwe kwa sababu anatuhuma amechukua pesa za raia za jeshi la polisi ili kusudi supply sare, halafu sare hajazileta. Ndio maana akanyimwa fursa ya kwenda kugombea ubunge Kawe, kwa sababu alitakiwa afungwe. Halafu baadaye nilimuona juzi kati tulivyoenda pale kwenye msiba wa Kardinali Pengo, yeye ndio nilimuona yuko hapa, yuko hapa hapa. Nafikiri yeye ndio alikuwa anaongoza delegation za watu wote wanaoenda. Nafikiri sijajua amepewa na nani hiyo nafasi, sijui kwa kweli, kwa sababu huwezi ukampa nafasi mtu raia akawa anaongoza watu wa protocol, yani delegation ya rais. Je, usalama wa rais wetu ukoje? Amefanywa vetting na nani mpaka aingizwe kwenye eneo hilo la kuwa anapanga mipango, anapanga watu, anaratibu safari za rais? Kwa sababu nilimuona pale, yuko pale, yeye ndo anaelekeza na nini sijui. Lakini huyu Magufuli kwa mji wa Polepole alituambia huyu alitakuwa afungwe. Kwa hiyo kwa muktadha huo kukata mirija ya watu hawa, Magufuli asingependwa. Mnakumbuka sakata la nini ile sakata la Lugumi? Unafikiri nani mwenye Lugumi? Unafikiri mwenye Lugumi angempenda Magufuli? Mwenye Lugumi angempenda Magufuli? Watu wa mtandao wangempenda Magufuli? Singempenda. Kwa hiyo Magufuli alihakikisha kwamba analinda rasilimali za nchi, kwamba rasilimali za nchi zitumike kwa ajili ya wananchi na sio kundi dogo tu la wahuni wa matapeli wajimilikishe ardhi, wajimilikishe madini, wajimilikishe gesi, wajimilikishe bandari, wajimilikishe bahari, wajimilikishe maziwa, kila kitu wajimilikishe wao. Magufuli alikataa hayo. Ndio maana Magufuli asingeweza kusurvive, angemuua.
Umeelewa vizuri? Lakini vile vile Magufuli wanakiri wao kwamba alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa ni kiongozi mzalendo, kiongozi mzalendo, lakini alikuwa ni kiongozi jasiri mwenye kusimamia anachokiamini. Tunajenga SGR, watu hawasadiki SGR leo. Tunajenga bwawa la Mwalimu Nyerere, watu hawasadiki bwawa la Mwalimu Nyerere likajengwa. Leo tunapata umeme. Tunapeleka vijijini wananchi wote wapate uunganisho umeme kwa 27,000, watu hawakusadiki, ikawezekana. Hakuna mgao wa umeme ndani ya kipindi changu wa watu hawakusadiki, hatimaye ikawa ni kweli hakukuwa na mgao wa umeme katika kipindi cha Magufuli chote, si ndio? Halafu tunajenga madaraja, maflyover, watu hawakusadiki, lakini ikafanikiwa. Tunajenga stendi za kisasa, Magufuli pale stendi na nchi nzima zikajengwa, hawakusadiki. Hayo yote wasingeweza kukubali. Tunahamia Dodoma, serikali ihamie Dodoma, hawakusadiki, lakini ikawezekana. Kwa yote hayo ni ujasiri wa kiongozi. Magufuli alikuwa na akili za ndani, alikuwa na akili za kusoma. Majaliwa amezungumza jambo zito sana. Magufuli alikuwa na akili, alikuwa na akili sio tu za darasani, lakini alikuwa na akili zingine ambazo za ziada ambazo Mwenyezi Mungu amemjalia. Alikuwa na akili, bora ni neno akili. Kiongozi huyo Magufuli alikuwa na akili ya juu sana, Lakini kiongozi Magufuli alikuwa mchapakazi, lakini Magufuli alikuwa mkweli, lakini hakupenda mzaha wowote. Hizi ni najaribu kufanya analysis yaliyozungumzwa na uhalisia wake jinsi ulivyo. Maana yake unapozungumzia kwamba kiongozi mwenye akili, maana yake ni kwamba mwenye akili hawezi kuruhusu raia wake wapigwe risasi, wauawe ovyo ovyo. Mwenye akili hawezi kuruhusu wananchi wake wapigwe risasi, wauawe. Mwenye akili hawezi kukubali bandari au rasilimali zetu ziwekwe rahani au ajimilikishe. No, mwenye akili atajua kwamba hizi rasilimali zinatakiwa tuzifaidi watu wote na kila mtu afaidi, kwa sababu ni rasilimali zimeletwa na Mungu, na Watanzania hawa wote wamekuja, wameletwa na Mungu hapa, kwa Mungu amewapendelea kuwawepo hapa, si ndio? Lakini Magufuli alipinga utegemezi kwamba tuna kila siku tunaenda huko, tunaenda kukopa mikopo ya nini? Leo tunadaiwa zaidi ya trilioni 127. Leo tumekopa tu ndani ya hichi kipindi zaidi ya trilioni 67 ndani ya kipindi kifupi cha miaka 5. Kwa sababu gani? Ule ni utegemezi. Magufuli alikataa utegemezi, tujitegemee wenyewe, tujibane. Wanazungumzia Magufuli alibana matumizi, akafuta safari za kwenda hivi. Kwa mfano waliokuwa wamezoea kusafiri na ndege kila siku, unafikiri wangempenda Magufuli? Wangemchukia, kwa sababu wanaona kabisa kwamba wao walikuwa wameshazoea kwenda Dubai, wapi nini, wanakula raha. Wamekatwa sasa, wanalipa mishahara, wanakatwa. Kwa hiyo hawakupenda, kwa hiyo lazima wamchukie. Umeona? Kwa hiyo Magufuli alikataa zana ya utegemezi. Hiyo ni jambo zito sana, kwamba tutumie rasilimali zetu sisi, tutumie watu wetu sisi, kwa sababu haiwezekani wewe unaweka rahani bandari eti kwa sababu wananchi wako ni wezi. Ukishasema tu kwamba wananchi wangu ni wezi, maana yake wewe umeshindwa, yani umeshindwa uongozi. Kwa sababu kama mwizi, maana yake unatakiwa umfukuze yule mwizi, afungwe, anyongwe. Hiyo ndio dawa. Kwa sababu huwezi ukaweka rahani bandari eti kwa sababu ya watu wako ni wezi. Huo ni udhaifu mkubwa wa kiuongozi. Magufuli alikuwa na akili nyingi, akatunga sheria ya ulinzi wa rasilimali za nchi kwamba hizi rasilimali za nchi hizi zitumike kwa ajili ya wananchi, si ndio? Tutunge sheria sasa, tuzihamishe hizi rasilimali kutoka kwenye kundi dogo la watu makomprado wale au watu wa mtandao wale, tuziweke ziwe ni public resource, kila mtu afaidi, si ndio? Sheria ya ulinzi wa rasilimali 2017 ambao nafikiri muda sio mrefu ataenda kuibomoa.
Yaani mtu ambaye ana upendo, hajipendi yeye tu, hawezi kukubali kwamba yeye ajimilikishe tu uongozi wote uwe ni uongozi wa familia yake na watu wake kwa ajili ya kumsifu na kuabudu. No, huyu alikuwa ni John Pombe Magufuli. Kiongozi lazima alinde heshima ya watu wake.